Now, the Mount Kenya KANU branch chairman is presiding over a press briefing to endorse the BBI report ahead of its official unveiling on Monday at the Bomas of Kenya. Let's cross over live to the Sagret Hotel and listen in.
Ambayo hii ndio timu ambayo inaongoza Nairobi katika KANU. Team Nairobi.
Team Nairobi.
Team Nairobi.
Team Nairobi.
Jogoo.
Jogoo.
Asanteni.
Jogoo.
Shukrani.
Tena
Kile ambao nitaongezea kwa
Kwanza ongea, kwanza Nurdin, kwanza ongea.
kwanza ambao
jina lako.
nitaongezea, mimi naitwa Nurdin Taib Kur. Kile ambao nitazungumzia ni kuhusu hiyo BBI. Tunaiunga mkono kwa dhati, manake haya mambo ya vurugu ambayo kila wakati inatuvuruga kila wakati, hiyo tunataka kujiondoa kwa hiyo kabisa, manake hatuwezi kukaa tu miaka 5 hatupatani katika mitaani, tunapigana, tunavutana, unakuta hata paka katika jamii wote watu wakai na utulivu. Lakini naunga mkono vile Rais Uhuru Kenyatta na Waziri Mkuu Raila Amolo Odinga wamefanya hiyo handshake, imetuliza nchi tangu mwaka wa 2018. Tumeona kwamba tunaelewana kisiasa sasa, na itakuwa ni jambo la muhimu sana ambao sisi tufuate hizo mambo za BBI. Hakuna haja kuipinga kama wewe hujaisoma, na kile kitu ambao kile kitu kizuri huwa kila wakati watu wanaipenda. So tuwe pamoja, tusome, tupitishe hiyo BBI, tuone manufaa yake kwa vijana na Wakenya wote pamoja. Na vile vile hii BBI natumai hatujamaliza kuisoma. Tunataka vile vile hii BBI ikave upande wa sports katika nchi hii na haswa Nairobi. Tunapenda hii BBI ilete mambo za sports, maanake hapo ndio vijana wengi wanahusishwa katika mambo ya michezo. Lazima iwe ndani, isiwe kwamba tu vijana wasaulikane katika BBI kwa upande wa michezo. Na vile vile hii BBI ikariri zaidi mambo za kuzidi kutengeza uga wa kucheza kwa hawa vijana katika upande wa michezo. Na sisi tutaiunga, na wakati ambao itakuwa imekuja tutaipigia kura kuiunga mkono, kuona kwamba hii kitu ipite, na hizi miaka ambazo zimebakia za mbele kule tukielekea, tuwe na amani, tuwe na utulivu katika mitaa zetu na katika Nairobi na nchi kwa jumla. Asante.
Thank you very much. Mi naitwa Geoffrey Muya na sisi tuna support BBI 100% as members of KANU and with my chairman here, Mr. Kongo, tumesema BBI we are supporting it 100%. Our national chairman Gideon Moi ako ndani ya BBI 100% na KANU in general iko ndani ya BBI 100%. The first thing I would like to tell those critics wenye wanasema BBI cannot help this country is that already we have 35% of the total budget inaenda kwa counties. 30%, that 5%, that's a lot of money. Na itafikia mpaka mama mboga, itafikia mpaka yule kijana ako chini. Na therefore I don't see any need for any one of us to say no to BBI. Na wale watu wamedanganywa huko chini wakaambiwa kuna vitu imepangwa ya kuharibu nchi, they should read the BBI na wajue watoto wao watafaidika. Hatutaki vurugu anywhere in this country. That's why we are here. And KANU is for peace, love and unity. Jogoo!
Jogoo.
Jogoo!
Jogoo.
Yes.
Jogoo!
Jogoo.
Wacha basi na mimi niongezee ya kwamba katika nchi hii kuna mtu mmoja anaitwa mstaafu Daniel Arap Moi. Hakutaka kuondoka katika Kenya hii kuna mvurugano. Nakumbuka vinagaubaga wakati mmoja akimwambia Uhuru Kenyatta, fanya kazi na Raila Amolo Odinga. Ni wakati tulikuwa tunajiunga na NDP wakati ule. Unakumbuka pia wakati mwingine alienda akasupport Mwai Kibaki na Mwai Kibaki akapita. Huyu ni mtu hana unyonge, hana kinyongo na mtu yoyote katika Kenya. Na hivi hivi wakiweza kukutana na wakutane na waelewane na mzee na rais wetu kama alivyopewa uwasia na Rais Moi, Tunashukuru sana watu wa KANU. Na tunasema hivyo manake tulikuwako. Anaambiwa wewe fanya kazi na nani? Fanya kazi na Raila Amolo Odinga. Mdomo yake mwenyewe anamwambia Rais Kenyatta. Kenyatta hata akisikia maneno atayakumbuka kama jana. Na ndio sababu yake Kenyatta alikaa chini akaona Kenya hii ni afadhali kuwe namna hiyo. BBI tukiongezea sasa, mwenye kushindwa pia atakuwa ni opposition, na ile opposition atapewa fedha, atapewa pesa za kuendesha kazi zake. Ushaelewa? Yaani ya kwamba mtu akipata 5 million people na mwingine apate milioni 10, ule mwenye kupata milioni 5 bado ataendelea kuzingatia na kujenga taifa, si watu wawekwe kando. BBI imeunganisha political parties zote katika jamii yote Jamhuri ya Kenya. Either wewe uwe ni NEC, uwe wewe ni ODM ile ingine, uwe wewe ni Kalonzo Musyoka, uwe wewe ni wale wengine wa chama zile wajiunga, tutajiunga pamoja ndio tuhakikishe kwamba uchaguzi utakaokuja ujao hakuna furugu tena. Lakini sasa tuendelee na mambo ya maendeleo kama vile tunavyosema mpaka wakati huo ukifika. Na hata tena niongezee hapa, vijana wetu ndio wamefaidika kabisa na BBI. Na unajua vijana ndio wengi katika Kenya, ndio wanachagua watu, ndio hata furugu ikitokea inatolewa na vijana. Tuna furugu hiyo ya vijana itaishia hapo. Hakuna kijana utakayeweza kumtoa hapa waende wapigane na wenzake juu ya kwamba juu ya vyama. Manake vijana watakuwa empowered kabisa juu through the BBI. Wakina mama pia watakuwa empowered through the BBI. Kwa hivyo tunaona BBI ni sawa, na nyinyi tunaomba nyote muje msikize Jumatatu wakati officially BBI itapelekwa kwa wananchi. Hapa tuna kijana mmoja wa university kabla ya Elizabeth, sema kitu kidogo kijana hapa. You are a student of the University of Nairobi na support.
Kwa majina naitwa Nixon kutoka University of Nairobi School of Law. Ningependa kuhimiza vijana wenzangu wasisubiri kuambiwa, wajisomee kwa sababu hii BBI imekuja kwa ajili yetu. Imekuja kutunufaisha na kutuunganisha sisi kama Wakenya. Ningependa kuwaambia kwamba mjisomee na msingoje kuambiwa.
You are also happy about the payment, 4 years term, you come students.
Na nimefurahia kuwa vijana watapewa muda wa kujipanga baada ya kumaliza shule ili waweze kulipa ile mikopo ambayo watakuwa wamepewa kulipa karo ya shule. Na pia imepea vijana wakati rahisi wa kuanzisha biashara na kuweza kujiendeleza, ambayo itaweza kujenga uchumi na kutunufaisha sisi kama vijana.
A press briefing there by the Mount Kenya KANU branch to endorse the Building Bridges Initiative report. That the meeting is being held at the Sagret Hotel, and of course all this is ahead of the official unveiling of the BBI report on Monday at